Wauziwe kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza, na kwa hakika tunashukuru kwamba imeweza kupunguza makali ya bei. Kwa hivyo tunachowaomba mnaoshughulikia hapa, ili zoezi lifanyike kwa weledi, lakini kwa uwepesi na haraka. Wananchi wachukue, walipie, wachukue, waendelee na shughuli zingine. Tumefurahi kwamba kilimo kinaendelea vizuri, mbolea zimekuja, watu wameweka mbolea, sasa hivi kuna palizi. Wanunue upesi waende wakaendelee na mambo mengine.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa jitihada za mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutupatia huduma hii, kwa sababu wananchi tulikuwa katika hali ngumu katika kipindi hiki. Kwa tungependa kweli zoezi hili likaendelea kila wakati tunapokuwa na shida kama hii, basi serikali iweze kujali wananchi wake kwa ajili ya kuwapatia huduma ya chakula.
Kutokana na zoezi linaloendelea mbele yetu, mpaka sasa tumepokea tani 300. Hii ni gari ya 10, tani 300. Mwamko wa wananchi ni mkubwa sana, kwa sababu tulikuwa tuna mapungufu ya zaidi ya tani 2000. Kwa hiyo mpaka sasa tumepokea tani 300, na bei ya serikali ambayo inauzwa ni shilingi 845, ambayo ni kwa debe moja, ni wao wanavyosema ni sawa na 16,900. Kwa hiyo mahindi haya kwanza yamekuja katika wakati mzuri, lakini pia mwamko wa wananchi ni mkubwa mno kiasi kwamba inafika mahali tunawapunguzia hata kiwango. Mtu anataka labda gunia 5, tunawekea kiwango kilo 40, kilo 80 mpaka kilo 20. Kwa mwamko ni mkubwa na zoezi linaendelea vizuri. Hatuna malalamiko ya kuhusu ubora wa chakula mpaka sasa kwa mahindi haya ambayo tunapokea. Ubora wake ni mzuri, na watu wanaotumia kwenye ugali, mahindi haya hayajawekwa dawa, wakiyachukua tu wanasafisha, wanaosaga dona, wanaosaga sembe wanaendelea. Na huo ndio muktadha wa NFRA ambao ndio wadhamini wakubwa wa kutupatia haya mahindi. Mimi naendelea kuwaambia kwamba hiki chakula tukitunze kwa ajili ya, tukitumie kwa ajili ya chakula. Sasa hivi ni msimu wa kilimo. Kwa hiyo hiki chakula kikatumike kwa ajili ya chakula na sio biashara.